Serikali kitu cha kwanza itaita maendeleo, kwanza kuzuia watu kulia, kuzuia asiwepo kumwonea mtu. Cha pili itaitwa ni barabara, itaitwa ni flyover, kila mtu akishiba, kila mtu akishiba, kila mtu akishiba. Mimi hayo ndio ninayoyaona, sijajua mwingine kipaumbele kinaweza kawaje, lakini mimi ninachoona cha kwanza kabisa, uzuri Mungu humpa mtakaye, kama amekosea njia akanipa na mimi. Cha kwanza kabisa nimepewa cha kwanza natangaza, yani kuanzia leo nisisikie mtu analia. Utakayesababisha mtu alie, nitalia na wewe. Tutawajengea barabara ya vumbi hapa, tutawajengea dispensary, tutawajengea shule. Shule zile wanazojenga watoto wao wanasoma, sionagi ni sera zile, yani sionagi tutajenga hospitali. Hospitali unayojenga ndio utakayotibiwa wewe. Mimi hapana, nakujengea wewe. Mimi sioni sera ya watu wa siasa inayoutafsiri moyo wa Mungu. Mungu mwenyewe aliumba watu kwa mfano, kwa sura, akiwaonyesha mfano wa watu iwapasavyo kuishi na watu. Sioni hoja inayoonyesha mimi nitasimamia kuondoa kilio. Hakuna mtu atalia, hakuna mtu ataonewa, hakuna mtu ataumizwa, hakuna mtu atalala njaa. Serikali kitu cha kwanza itaita maendeleo, kwanza kuzuia watu kulia, kuzuia asiwepo kumwonea mtu. Cha pili itaitwa ni barabara, itaitwa ni flyover, kila mtu akishiba, kila mtu akishiba, kila mtu akishiba. Mimi hayo ndio ninayoyaona, sijajua mwingine kipaumbele kinaweza kawaje, lakini mimi ninachoona cha kwanza kabisa, uzuri Mungu humpa mtakaye, kama amekosea njia akanipa na mimi. Cha kwanza kabisa nimepewa cha kwanza natangaza, yani kuanzia leo nisisikie mtu analia. Utakayesababisha mtu alie, nitalia na wewe, nitalia na wewe. Yani kutokea hivi leo nisisikie si mwanamke analia, nisisikie mtoto analia. Unafahamu kwenye nchi za wenzetu wakikuta mtoto analia wanambeba, hujui kulea. Mnaongea, mnafikiri vitu vinavyoongea ni vya mbinguni? Ni watu wanaishi. Yaani mtoto akimkuta analia peke yake yuko nje, umeshakatoa na chupi, akavaa na chupi kwa sababu kufua umechoka. Kwa hiyo kako utakuta ni kiume umekaweka na shati refu. Kana kwenda kana kunya. Machozi mengine yamekauka, mengine yako hapa madogo. Kanalia kanasahau na kusahau. Tumavi tunadondoka. Kana kanyaga tu ingine, kana kwenda mbele. Nyie kwenu huku ni maisha. Wakipita kwaomba kura wanasema ayo ya katoto kunya, ayo mtaendelea nayo, tutawachimbia mfereji, tutawachimbia kisima, sitawajengea shule, sitawajengea dispensary, we hiyo shule na wewe utakuwa unasoma hapa, na watoto wako watakuwa wanasoma hapa, hiyo dispensary na watoto wako watakuwa wanatibiwa hapa. Hapana, tuambie kile ambacho ndivyo utakavyoishi wewe. Tuambie ni kwa namna gani sisi tutaishi maisha unayoishi wewe, kwa sababu wewe na sisi sote tuliumbwa kwa sura, sote tuliumbwa kwa mfano, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na alituweka duniani sio tutawalane sisi, bali sisi tuvitawale vitu vingine, sisi tuvisimamie vitu vingine, tuviweke mipaka, tuletee ramani hiyo, tuletee maono hayo, tuletee Tanzania hiyo, tuletee dunia hiyo, tuletee ndoto ya aina hiyo. Tuambie Mungu ananionyesha mimi natakiwa niwe mbele yenu, lakini nitaondoa watu wengine kulia. Hata kuwepo atakayezungusha vifungashio, hata kuwepo atakayezungusha chelewa, hata kuwepo atakayepanga vitu barabarani kama machinga. Usani kupanga machinga ni ujasiriamali kama walivyokudanganya. Ni kwa sababu kuna mifumo ya ubinafsi kwenye jamii zetu.
Kuna mifumo ya watu wengine kutokujali maumivu ya watu wengine, taabu ya watu wengine. Hamhurumii mama akiwa amekaa kwenye jua, hamuoni kama mama yake, lakini angalimuona yule mama aliyekaa kwenye jua, angelimuona kama mama yake, angeliwaza kwamba hapa kile kilichofanya mama yangu akae kwenye kiyoyozi nitakiwaza na mama wa mwingine huyu akae kwenye kiyoyozi, na mwanafunzi mtoto wa mwingine huyu akae kwenye kiyoyozi. Hayo ni maono ya milele, ni maono ya milele ambao waliokaa kanisani, waliokaa kwa Mungu waliyaona, wakarudia kuyaona, wakayahubiri, wakayaona tena, wakayahubiri, wakayaona tena, wakatafuta pa kupita, wakayaona tena, wakayasukuma, wakayaona tena. Kila walipoinuka walisema, naona maono, naona siku moja wanawake hawatalia, wanaume hawatalia, maumivu hayatakuwepo. Ninaona, I have a dream, ninayo ndoto, ninayo ndoto. Kila anapoinuka anatangaza ndoto yake, anasema hii ni ndoto ya milele, ni ndoto ya Mungu mwenyewe, ni ndoto ya mwanzo wa kuumba kwa Mungu, ni ndoto ya wakati wote. Mungu ana ndoto hiyo moja tu ambayo unayekuwa kanisani ulitakiwa unaiota hiyo ndoto. Maandiko yao yanafunua hiyo ndoto. Usio unaona Sofia mchimba viazi tu, Sofia mlima viazi tu. Ona Sofia mwokozi wa ulimwengu, ona Sofia atakayefuta machozi wanaolia. Hebu jione, mwambie jirani yako, hebu jione kupitia Biblia, kupitia mahubiri, jione ni wewe unayetafutwa kwenye njia panda za ibada hizi, ili kwa wewe Mungu aisamehe nchi na aiponye nchi na aibariki nchi.
Kupitia Biblia, kupitia mahubiri, jione ni wewe unayetafutwa kwenye njia panda za ibada hizi, ili kwa wewe Mungu aisamehe nchi na aiponye nchi.
Paulo anasema naongea hata kwa machozi. Najua naongea mambo ambayo dini haziongei, makanisa na wahubiri na kwingine mliko sali hawaongei, lakini nataka nikujulishe ya kwamba Yesu alikuja, kilichomleta ni huzuni za watu. Yesu alichojia, alikuja kuondoa masikitiko ya watu, maumivu ya watu. Akawapenda watu, akawapenda upeo, akawapenda kuliko maisha yake, akawapenda kuliko enzi yake, akawapenda kuliko ufalme wake. Akasema niende nikawafundishe na kuwajulisha aina mpya ya maisha isiyo na hasara, ili wakiijua hiyo wasiumizane. Lakini atokee mtu aelewe mimi nimeleta nini, asimame na hayo. Kama naye watamuua, ainuke mwingine. Kama naye watamuua, ainuke mwingine. Mimi nawaambia, dunia imewahi pitia kipindi cha watu kutokuumizana na kutokuona msiba kirahisi, na mpaka leo kwenye nchi za wenzetu si rahisi kuona msiba. Ndio maana David aliwaambia amekaa miaka 13 Canada, hajawahi kuona msiba wa mtoto mchanga. Miaka 13. Nimeenda China, kuna watu wameenda China, wako China miaka zaidi ya 5, hajawahi kuona msiba pale. Wala hawana Roho Mtakatifu, hawana maombi. Wale wamesimamia kuumia. Asiwepo mtu anaumia. Mtu akitaka kusafiri nchi za wenzetu, kuwa na gari binafsi sio umaalum. Kuwa na gari binafsi, gari litachelewa kuliko usafiri wa umma. Usafiri wa umma pale China wana kila kitu. Umo barabarani unataka kuwahi. Nadhani teknolojia ya magari ya umeme sasa hivi yasiyotumia nyaya ya juu ndio yameingia sasa hivi. Lakini siku ambazo tunaenda sisi yale, yani kuna magari barabarani yanatumia umeme, kuna nyaya za umeme zimepita juu. Gari linagusa waya wa umeme linakwenda. Huyo hilo gari lina njia yake. Huyo atakayepanda hili, panda la kwako binafsi, huyo atafika mapema. Lina viti na hutaki kukaa kwa sababu unapokwenda hata kama ni Tunduma, dakika 5 baadaye umeshafika. Kuna treni inakwenda kilomita 450 kwa saa. Wanapanda ni watu 450 kwa saa. Wanapanda ni watu wa kawaida. Kigari chako kinaenda ngapi? Vigari vyote tulivyo navyo vinaenda 200, 180. Vyote vitu vina 180. Kinakutana na namna mbalimbali za vizuizi. Kitafika saa ngapi Tunduma? Utapanda kigari chako wewe? Gari yako kwenda Tunduma mafuta pengine 100,000.
Chenyewe hicho kwenda pale 5,000, muda umewahi. Utajiona mjanja kuwa na gari wewe?